Tazama hizi sura za vijana na uona ukombozi wa nchi yangu ya Tanzania. Nikiona sura nyingi za vijana wenye hasira na Chama cha Mapinduzi, naona kabisa CCM inakwenda kung'oka kesho. People, nina uchungu sana na nchi yangu hii. Nikitazama watoto wetu na waona hapa hata eboebo ya mguuni hakuna. Walio wengi wamevaa eboebo ziko rangi mbili tofauti. Wengine tumevaa nguo zimechanika, halafu bado unacheka na Chama cha Mapinduzi. Unasema CCM oye. Sikiliza, piga makofi lakini yashike maneno haya ninayokuambia. Mnamfahamu rais wa nchi hii? Rais Samia. Mnamfahamu makamu wa rais? Mnamfahamu waziri mkuu? Wale mnawajua mishahara yao. Pamoja na kuwa na mishahara mikubwa, lakini wale watu bado wana bima ya afya. Hivi Rais Samia kwa mshahara wake tukisema ajitibu ugonjwa wowote anashindwa kujitibu? Anashindwa. Waziri mkuu kwa kipato chake tukisema ajitibu ugonjwa wowote ndani na nje ya nchi anashindwa? Wewe unapata hata panado bure, alafu bado unasema CCM oye. Juzi juzi wamepitisha sheria, wanasema rais akistaafu, waziri mkuu akistaafu, makamu wa rais akistaafu, yeye pamoja na mke wake wapewe mafao. Yaani kodi zenu zimlipe yeye, zimlipe na mke wake. Yaani Rais Samia atalipwa yeye na mume wake. Alafu wewe unasema CCM oye. Mama zangu sikilizeni. Chekeni lakini yashikeni maneno haya ninayowaambia. Kuna mwanamke mwenzenu anaitwa Raheli katika Biblia. Katika kitabu cha Yeremia 31, Raheli alifariki alipozaa watoto wawili. Wakati wa kuzaa alifariki. Wakati yuko kaburini aliomboleza, sauti ilisikika kutoka mjini Rama, analia, anasema, anaomboleza kwa ajili ya watoto wake. Mnajua kwa nini aliomboleza? Mnajua? Raheli aliomboleza kwa sababu alikufa kabla hajafariki matunda ya watoto wake. Ndicho kilichofanya Raheli aomboleze. Mama zetu mlio wengi hapa mnakwenda kuzeeka, lakini hata kitenge sisi vijana wenu hatujaweza kuwanunulia. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ya hali ngumu. Mnatupa laana, mnalalamika, mnadhani hatuwapendi. Tunawapenda sana, lakini hali ni ngumu katika serikali hii ya Chama cha Mapinduzi.